Berni amenifanya kuwa chizi. Mapenzi yanauma sana.
Hapo ndipo watu wengi mnapofeli. Deli, haukuwa unatafuta pesa kwa ajili ya shemeji yangu tu, hapana, bali unatafuta pesa kwa kutayarisha maisha yako ya kesho.
Hongera sana kwa kumpa mke wangu ujauzito.
Binti mkubwa kama na hawezi kupotea, ila atakuwa ameamua tu kutokurudi nyumbani.
Deli, nakuomba punguza hasira zako. Jitahidi msikilize mkeo japo kwa uchache.
Mume wangu, naomba nisamehe. Nakiri kosa langu. Kweli mimi ni mkosefu. Najua nimekuumiza sana. Najua una hasira na mimi. Samahani mume. Naomba unielewe mume wangu. Sijafanya kwa kusudi, bali nilifanya kwa kuwa naona umenizidiwa. Na sasa anataka kutufukuza katika nyumba yake. Hivyo sikuwa na njia ingine ya kukusaidia mume wangu. Tazama, nimeshindwa kurudi kwetu kwa kuwa ni mbali na siwezi kuishi bila wewe mume wangu. Nishateseka vya kutosha, na kama ni kujifunza, tayari nishajifunza. Na kuona wewe ni muhimu sana katika maisha yangu. Niko tayari kufanya chochote kile utakacho, ili nibaki na wewe tu, na kama ni mimba ndio chanzo, basi niko tayari kuitoa.
Inatosha. Maneno yako yanaumiza sana. I'm sorry kwa kipindi ulichokipitia. Hebu nitazame. Nilifanya makosa makubwa sana pale niliporuhusu uso wako kuingiwa na majonzi, macho yako kuvujwa na machozi, kitu ambacho kitapelekea nafsi yangu kuumia, kwa sababu sitoruhusu utokwe na machozi kamwe. Hata hivyo, huwezi kuua kiumbe kisicho na hatia. Ndiyo, ujauzito ni wa Serge, ila kumbuka kuna damu yako pia. Mimi nitamtunza kama mwanangu. Okay?
Samahani kaka Jembe, nilikuwa nakuja kwa kukujulisha mwili wangu upo sawa, kwa hiyo sitaweza kufanya kazi leo.
Pole sana Diva. Niambie, ushatumia dawa?
Ya, niko natumia.
Haya, haina shida. Uende ukapumzike nyumbani mpaka wakati mtu utakapopata nafuu utakuya kesho.
Asante.
Diva, samani wa kurusha Diva. Mimi na wewe Hatutafahamiana leo ama jana. Nikiangalia vizuri, tangu tuanze kutumika na wewe Diva, karibu mwezi mzima na nusu, na hata siku moja sijakuuliza wapi unapoishi na unaishi na kina nani. Nilitaka uniambie Diva, kwa sababu dunia iko na mambo mengi sana. Leo au kesho unaweza kupata shida nguvu sana tena zaidi sana, na kosa nafasi ya kutafutia. Basi nataka uniambie unaishi wapi, unaishi na nani? Diva, mbona unalia? Ina maana hii swali na kuswali ndio nakulilisha au nakutusi?
Tumezaliwa wawili tu, mimi na bwana zangu kompyuta. Namaanisha kuwa mtoto wa mwisho kwenye familia yetu. Baba na mama walifariki na kuniacha nikiwa mdogo sana, mwenye umri wa miaka 2. Kaka yangu alipambana sana kwa ajili yangu bila kujali umri wake mdogo. Alinikuza kwa mateso ya hali ya juu sana hadi nikafikia hapa jinsi nilivyo. Ilipaswa kuwa jukumu langu la kumshukuru hata kwa kumsikiliza tu, ila sikufanya hivyo. Nilimdhalilisha na kumwona hafai. Nilimgeuka na kuwa mpinzani wake hadi nikasababisha kifo chake. Leo hii nimebaki peke yangu, sina mbele wala nyuma. Nalala mahali ambapo usiku utakaponikuta. Haya ndio maisha yangu kwa sasa, na ndio maana nilijikuta nalia wakati uliponiuliza.
Pole sana Diva. Kiukweli maneno yako yanipa huzuni sana tena zaidi ya sana, hadi na kuonea huruma. Ila kwa sasa wewe sio mfanyakazi wangu tena, bali nitakuchukua kama vile ndugu yangu wa damu. Maisha ni hivyo Diva, pole sana. Unajua kuna kuteleza vile vile na kuanguka, na mimi kama ndugu yako natakiwa kukusaidia kwa kuwa pamoja na wewe katika hichi kipindi kigumu unachopitia. Unaonaje ukaja ukaishi kwangu nikakulinda kama kaka yako?
Asante sana kaka Jembe kwa msaada wako, ila sipo tayari kuishi kwako na sistahili hata kusaidiwa. Nilishindwa kufunzwa na wazazi. Hebu niache tu niendelee kufunzwa na dunia. Wacha tu nibaki kuwa mfanyakazi wako.
Tu sais quoi? Parfois la nuit porte toujours un bon conseil. Kwa hiyo usikuwe haraka kunipa jibu, nenda kafikirie, utanipa jibu kesho. Okay?
Hapana, sijabahatika kumwona sehemu yoyote ile.
Kama vipi basi ningekuachia namba yangu, ukibahatika kumuona unanipigia.
Da samaki. Najua nitambui. Naitwa Diva.
Ndiyo, naita Diva.
Nakuomba sana dadangu. Napaswa kurudia nyumbani, kakako anakutafuta sana.
No, kakangu.
Yeah.
Kakangu ameshafariki No. Kaka, naomba unisamehe sana kakaangu. Najua nimekukosea vya kutosha, ila dunia imeshanifunza. Nisamehe kaka.
Upo sawa lakini
Ya, nipo sawa.
ndio cha maana. Karibu sana kwetu mdogo wangu.
Asante kaka.
Pole sana kwa kipindi kigumu unachopitia kwa sasa.
Deli,
My name. Unashangaa sana kuona ujio wangu hapa. Unajua katika maisha huwezi kuwa mjuzi wa kila kitu. Kuna vitu vingine hutokuja kuvijua kabisa. Lakini pia nikukumbushe kuwa hakuna bingwa wa mapenzi hapa duniani. Ndio maana Adamu alidanganywa na Eva mpaka wakala tunda walilokatazwa. Lakini pia kama una kumbukumbu, Samson alitobolewa macho kwa hila za Delila. Je, unahisi kuna mwanaume yoyote ambaye ni shujaa mbele ya mwanamke?
Sijakuelewa. Unamaanisha nini Deli?
Taratibu utanielewa tu. Wewe ulidhani kuwa ni bingwa wa mapenzi, kitu ambacho kilikupa kiburi na kutaka kutembea na kila mwanamke uliyemuona mbele ya macho yako. Hukujali kuwa huyu ni mwanafunzi au mke wa mtu. Ukuchagua hilo. Ulidiriki kumrubuni mke wangu na kukutana naye kimwili. Ukujua nafsi yangu iliumia vipi. Hata nilipokuonya ulipuuzia tu na kunichukulia mjinga fulani hivi. Ukujua kuwa ukimya wangu ulikuwa na maana sana, kwa kuwa wahenga wanasema ukimuona kobe kainama, basi jua anatunga sheria. Ndivyo ilivyokuwa kwangu. Siku zote nilikuwa nikitafakari nini nikufanye.
Hivi unajua kuwa sikuelewi? Naona una top sana, hata pointi ya msingi huna. Na kama ni kuhusu mke wako, alijileta mwenyewe, mimi sijamforce. Mimi ningefanyaje? Hebu sikiliza, nina mambo yangu kichwani ambayo yananisumbua. Naomba uondoke.
Nendeni mkawazuie wanawake wenu waache shobo, la sivyo nitaendelea kuwatafuna pindi wanaponasa kwenye mtego wangu.
Halijanileta hilo hapa.
Sasa kumbe kimekuleta nini?
Nimekuja kuhakikisha kama mzigo niliokutumia umekufikia.
Mzigo? Ni mzigo wako ambao wewe unaweza kunitumia mimi, na wakati ni maskini tu.
Unajua, wewe ni mtu ambaye ulipanda mbegu kwenye shamba langu. Hivyo nikaona bora nikupe zawadi. Yaani iko hivi. Ulimpa mke wangu mimba. Hiyo ni kazi kubwa ambayo umeifanya. Nilitamani kukuua, ila nikaona siyo vyema. Nikaona ni vyema nikupe zawadi ambayo wewe hutokuja kuisahau kamwe katika maisha yako. Huo ukimwi ulionao ndio zawadi ya pekee au mshahara niliyokulipa kwa kazi ngumu uliyoifanya kwangu.
Ukimwi? Nani kakwambia kama mimi na ukimwi? Na umenipaje?
Unaweza kujiuliza nimekupaje huo ugonjwa? Ila iko hivi.
Usijaribu kusogeza mguu wako mbele, ishia hapo hapo na urudi ulipotoka. Kama ulivyoniambia kuwa mimi ni mzoga na sistahili kukaa karibu yako tena, hivyo hivyo na kwako pia usipime kusogea hapa nilipo.
Unahisi kuwa nahitaji kuwa na wewe? Ondoa hiyo fikra kichwani mwako.
Kumbe kimekuleta nini hapa kwangu? Kunitukana? Kunizalilisha au
Siku zote waungwana huanza na salamu. Kwa kuwa ni siku za kutosha, hatujawahi kuonana. Hata hivyo, mimi nilijitenga na kuwa mbali na wewe ndio. Wewe unajua tatizo lililopelekea mimi kukaa mbali na wewe. Nataka tufanye dili kama hutojali.
dili? Toka lini mimi na wewe tukashirikiana kwa chochote? Ulipoamua kuvunja uhusiano wetu mimi na wewe, ndipo nilipokutoa akilini mwangu. Na siko tayari kufanya dili au kushirikiana na wewe kwa chochote kile.
Sara, kwa sasa sina namna yoyote ile. Nahitaji msaada wako kwa hili.
Msaada? Wewe. Ama kweli jiwe lililotupwa kwa sasa limekuwa jiwe la msingi. Deli, wewe ni wakuja kuniomba mimi msaada. Ulivunja mapenzi yetu, haukujali upendo wangu. Nilikupenda sana Deli. Haukukuwa kuniacha kirahisi hivyo. Ungenipa angalau muda wa kujielezea, ila
Please Sara. Naomba usiangalie ya nyuma. Yaliyopita si ndwele. Kwa sasa tujenge ya mbele. Hata hivyo, ni dili ambayo ni ya pesa, wala sio ya bure tu.
kama ina malipo hapo sawa. Dili gani? Niambie.
Dili yenyewe ni ndogo sana. Najua kwa sasa wewe una doa lisilofutika. Doa ambalo ulikabidhiwa bila ya wewe kujua. Hivyo hivyo, kuna mtu nataka umkabidhi hilo doa. Ukikamilisha hilo, utakuwa umemaliza kazi yako. Mengine nitayamalizia mwenyewe.
Hivi unasikia unachoongea? Unanichukuliaje mimi wewe? Unaniona mimi malaya sana, si ndio? Umeamua kunitukana kwa mafumbo, hao sio?
Hapana Sara.
Kimya Deli, na uondoke hapa kwangu.
Sara, hebu jaribu kunielewa. Hasira haijengi. Okay. Mimi sijaja hapa kama mpenzi, ila naomba unisaidie kama mtu baki tu.
Ndicho unachotaka wewe?
Yeah.
Kiasi gani cha pesa ulichokiandaa?
Wewe unahitaji ngapi?
Nadhani unanitambua vizuri sana. Ningefanya mimi nisingehitaji malipo yoyote kutoka kwako. Ila kuna rafiki yangu ambaye naye ana hicho unachokitaka. Hivyo nadhani yeye anaweza kunisaidia kwa hili. Hatahitaji chochote kitu kama kivuta jasho.
Unamwamini?
Asilimia zote na yupo vizuri. Pia ni mrembo anaitwa Shishi. Kwa hiyo ondoa shaka, kazi yako itaenda vizuri.
Namba yako ni ile ile au umechange?
Namba yangu ni ile ile tu Deli.
Okay, nitakutumia pesa kama kianzilishi cha kazi. Nitakutumia picha yake na ramani yake pia, hivyo itakuwa ni rahisi kumpata.
Poa, usijali, fanya kama vile mchezo umeisha.
Okay, kazi njema.
Deli, unajua kama ujio wako hapo umenikumbusha mambo ya nyuma.
Yapi?
Ucheshi wako, upendo wako, tabasamu uliokuwa unanionyesha, uzuri wako, mapenzi yako, mpaka nahisi kukumisi ghafla.
Tekeleza kazi niliyokupa. Mimi nilitumia madhaifu yako ili kukupa unachokistahili, maana hizi ufia kwa kidonda.
Mambo vipi Deli?
Niko poa, niambie.
Je, umeshahakikisha kuwa nipo serious?
Ndiyo, maana mlengwa ninaye hapa. Naweza kusema asante kwa kazi nzuri. Kwa sasa hivi ni marehemu mtarajiwa. Kinachobaki ni kuwahi kumtengenezea sanda na kutengeneza jeneza la kumzikia.
Hapo fresh kabisa. Haya, kwa kuonana.
Asante. Huu mchezo hauhitaji nguvu za kimwili, bali unahitaji nguvu za hekima na akili. Sikutaka kutumia ngumi za kimwili, na hata ningetumia nguvu za kimwili ningekupiga na kukuumiza vibaya sana, ila niliona ni vyema nitumie hekima na akili. Kwa jinsi ulivyo mjinga, umeupokea kiurahisi sana huo ugonjwa. Hivyo ili uishi muda mrefu, jitahidi kutumia dawa kwa muda na ufuate ushauri wa madaktari. Hicho ndicho kitu muhimu kwako. Na kitu sichokijua, mke wangu tayari nilishamsamehe, na ujauzito wako nitaulea mimi, na mtoto akizaliwa hatakuja kukujua wewe kama baba, bali atanifahamu mimi kuwa baba yake. Ugua pole, bingwa wa mapenzi.
Ulinifanya nicheke kwa kufurahia mapenzi. Leo hii unanifanya nilie kwa kujutia kupendana na wewe.
Usidanganywe rafiki yangu, hakuna bingwa wa mapenzi aidha mfalme wa kitandani.
Hivi huoni kama ni hatari sana kuvuna mazao ambayo yamepanda na kuila kwenye shamba la mtu, na wakati mwenye shamba yupo?
Dunia ni kitu dhaifu sana, hupashi kujisifu wala kujitangaza popote pale. Maisha yako ni mfano wa yai lililokuwa katika ganja la mkono wangu. Wakati wowote ninaweza nikalidondosha na likaanguka chini likapasuka pasuka.